Shughuli hiyo ya upandaji miti imefanyika Kisakasaka, wilaya Magharibi B Unguja, ambapo wadau mbalimbali wakiwemo maafisa, wanavikundi na wafanyakazi kutoka idara ya mazingira wamejumuika pamoja katika kutekeleza jukumu hilo. Akizungumza katika maadhimisho hayo, naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Dr. Islam Seif ametanabahisha kuwa ongezeko la idadi ya watu Zanzibar lizingatiwe kwa makini ili isiwe kisingizio cha kuharibu mazingira, bali mipango ya maendeleo iende sambamba na ongezeko hilo. Amesema wakati watu wakifikiria kuongeza kipato kupitia maliasili zilizopo, wazingatie kuutunza uoto wa asili uliopo ili kuzuia uharibifu wa mazingira ambao baadaye unaweza ukaleta janga kwa taifa.
Kwa takwimu ambayo tumeifanya mwaka 2012 inaonyesha sasa tuna hekta 16,448. Mikoko haswa Unguja inapungua sana sana sana. Takwimu inaonyesha, ripoti inaonyesha kwamba Pemba afadhali sana, miti haikupungua kwa kipindi cha miaka hiyo tuliyotaja toka miaka 90 mpaka wakati tulikuwa tuna.
Wanakikundi wa jumuiya ya upandaji na uhifadhi mikoko Kisakasaka pamoja na sheha wa kijiji hicho wamesema wamekuwa wakitumia sheria ndogo ndogo za kuwadhibiti watu wanaoharibu mazingira hasa ya misitu na mikoko ili kurejea uasili wa eneo hilo.
Natoa wito kwa vijana ambao wanachunga ng'ombe, mtu yoyote ambaye atakuja kuharibu mikoko, sio ng'ombe tu, mtu yoyote ambaye atakuja kuharibu mikoko, nafikiri taarifa zenu mnazo, zile nini zile bylaw zenu mnazo, na mkashindwa, mimi niko tayari kukusimamieni. Maana nina hakika kwamba sisi tunapanda, lakini wengine wanasema tutakwenda kuharibu. Kwa nini? Wana watu wao au wakubwa wao, atopoharibu atakwenda kwa mkubwa wake, ina maana sisi wadogo tutakuwa tukafika pale tutakuwa tunakemewa.
Kaimu mkurugenzi idara mazingira Alawi Haji amesema tishio kubwa katika masuala ya kimazingira Zanzibar ni kupungua kwa maeneo ya kilimo yanayosababishwa na kupanda kwa maji ya chumvi katika mashamba na kupunguza uzalishaji. Nikiripoti Maimuna Said wa ZBC.